Waziri wa Leba Florence Bore ametoa wito kwa wadau zaidi kushirikishwa katika kutokomeza visa vya dhulma dhidi ya watoto ambavyo kwa sasa vimefikia asilimia 56 humu nchini. Bore pia anahimiza hatua za haraka za kukabiliana na kudorora kwa maadili na umaskini unaowafanya watoto kuwa katika hatari zaidi. Kasichana Masha na taarifa hiyo.
I now wish to declare the Kenya Child Protection Conference officially opened.
Kongamano la siku 3 kuhusu ulinzi wa watoto lilianza jijini Nairobi leo chini ya kauli mbiu kutokomeza unyanyasaji dhidi ya watoto. Akihutubia kongamano hilo, waziri wa leba Florence Bore alitahadharisha kwamba visa vya dhuluma dhidi ya watoto bado viko katika kiwango cha kutisha.
Usually abused by the people who live around them, by the people who are known to them.
Practices like FGM and child marriages, especially the children in the marginalized communities.
Ametoa wito wa ushirikiano na utetezi ili kukomesha uovu huo.
For support for these children, they need to be protected. We have said these children are usually abused by the people who live around them, by the people who are known to them.
We can advocate for the implementation of various conventions and guidelines dedicated to ending all forms of violence against children.
Kulingana na Bore, ni sharti taifa hili lishughulikie kwa dharura tatizo la kudorora kwa maadili ya kitamaduni, changamoto ibuka kwa familia na athari ya mabadiliko ya hali ya anga yanayohatarisha maisha ya watoto.
What they will be saying, and as a ministry we will also be trying to fill in the gaps that are there in the interventions that we have placed in this space.
Utafiti kuhusu dhuluma dhidi ya watoto uliofanywa na idara ya huduma za watoto kati ya mwaka 2010 hadi 2019 ulidokeza kuwa zaidi ya asilimia 50 ya watoto wamekabiliwa na dhuluma, utelekezaji, tamaduni potovu na unyanyasaji. Kasichana Masha, Darubini.